Hivi umeshawahi kufikiria kuwa vita vya Ukraine au msululu ya ugavi ndio chanzo cha kupanda kwa bei za bidhaa? Nina hakika kuna kitu usichokijua kuhusu mwanadada au mkali wa R&B mwanadada Beyonce. Kwanza kwa ziara ya dunia ya mwimbaji huyo nchini Uswizi mwezi uliopita kulizua mtafaruku mkubwa wa mahitaji ya hoteli na migahawa ambayo imeonekana katika takwimu za uchumi wa nchi hiyo. Uswidi iliripoti mfumuko wa bei ya juu kuliko ilivyotarajiwa wa asilimia 9.7 mwezi Mei kutokana na bei za hoteli na migahawa kulisababisha mshangao huo. Michael Grant, mwanauchumi katika benki ya Danske, alisema alifikiri Beyonce alichangia kupanda kwa gharama za hoteli. Anaweza pia kuwa ndiye alisababisha ongezeko kubwa lisilotarajiwa la bei za burudani na bidhaa za utamaduni, alisema. Singemlaumu Beyonce kwa mfumuko wa bei wa juu, lakini maonyesho yake na mahitaji ya kimataifa ya kumwona akiingiza nchini Uswizi yalionekana kuwa yameongezeka kidogo, aliandika katika barua pepe kwa BBC. Kuna shaka kidogo kwamba ziara ya kwanza ya mwimbaji huyo katika miaka 7 inaashiria nyakati kubwa ya kiuchumi. Angalau mmoja ya makadirio yanapendekeza kunaweza kuingiza karibuni euro bilioni 2 kufikia mwisho wake mnamo Septemba. Utafutaji wa malazi katika mji kwenye ziara uliongezeka baada ya kutangazwa kwa ziara yake. Airbnb iliripoti tiketi za tamasha nyingi ziliuzwa ndani ya siku chache na bei zilipanda kwenye soko la mauzo. Nchini Uingereza watu 60,000 walifika Cardiff, wakiwemo mashabiki kutoka Lebanon, Marekani na Australia. Hitaji la vyumba vya hoteli vilivyounganishwa kwenye tamasha lake huko London lilikuwa kubwa sana hivi kwamba katika kisa kimoja baadhi ya familia zisizo na makazi zilizowekwa katika hoteli na halmashauri ya eneo zilizoripotiwa kulazimishwa kutoa nafasi kwa mashabiki wake. Tamasha la Stockholm ambako Beyonce alicheza na umati wa watu 46,000 kwa siku mbili za usiku zimeripotiwa kuwavutia mashabiki kutoka kote ulimwenguni, hasa Marekani. Katika barua pepe kwa Washington Post mwezi uliopita, Visit Stockholm ilieleza kukua kwa utalii katika jiji hilo kama matokeo ya Beyonce. Mfumuko wa bei nchini Uswidi ulifikia asilimia 12.3 mwezi Disemba. Kiwango cha asilimia 9.7 mwezi uliopita kilipungua kutoka asilimia 10.5 mwezi wa Aprili. Takwimu rasmi zinaonyesha masoko ya fedha yaliyotarajia karibu asilimia 9.4. Kwa nyota mmoja kusababisha matokeo kama hivyo ni nadra sana, Bwana Grant aliambia BBC, akiongeza kuwa mashindano makubwa ya kandanda yanaweza kuwa na matokeo sawa. Aliandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba alitarajia mitindo kurejea katika hali ya kawaida mwezi Juni. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kimataifa na kimataifa. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia, burudani na biashara ni NiaMedia. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.